Zoezi la kukabidhi vitambulisho 17,000 vya awali kati ya vitambulisho 86,000 vinavyotolewa awamu ya pili kwa wajasiriamali wadogo na kati. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila akipokea vitambulisho hivyo vinavyokabidhiwa na meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya Eunice Lieluka, anawataka wafanyabiashara kuwa waaminifu.
Nimesema kuna baadhi ya wafanyabiashara hawataki kutumia mashine za EFD wakijitetea kwamba korona imehatarisha usalama wa uchumi wao. Naomba tukaendelee kuwa wakali na tuisaidie pia TRA vizuri kwamba hakuna connection ya matumizi ya mashine ya EFD na ugonjwa wa korona. Sasa hivi vitambulisho vinatolewa ili kumpa ahueni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini bado kuna watu wanatumia siasa, na hasa wakati huu kwamba Tanzania inakusanya fedha kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kinyume na utaratibu. Majibu yakawe hivi, mkawajibu hivi kwamba hata mtoto mdogo anapozaliwa huwa tunaanza kumpa, ananyonya maziwa, lakini pamoja na kwamba hana meno, huwa tunaanza kumpatia pia vitu ili kumkazia meno yake yatakapokuja kuota.
Meneja wa TRA mkoa wa Mbeya Eunice Lieluka anasema vitambulisho hivyo vitatolewa kwa wafanyabiashara wasiozidi mapato ya milioni 4. Huku kaimu katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji Saidi Madito akizungumzia utaratibu wa vitambulisho hivyo.
Na katika hili labda nisisitize tu kwamba tunaangalia mauzo ghafi yasiyozidi milioni 4. Kumekuwa na mkanganyiko kidogo na watu wakachukulia ni faida na vinginevyo, lakini ni mauzo ghafi. Kwa hiyo yule ambaye anastahili ndio anapaswa kuwa na kitambulisho hicho. Asiyestahili basi anaingia kwenye mfumo rasmi ambapo atakadiriwa kwa taratibu ambazo zipo Mamlaka ya Mapato.
Zoezi hili kwa awamu hii ya pili kwa mwaka huu 2020 tumepangiwa mkoa wetu wa Mbeya tumepangiwa jumla ya vitambulisho 86,000, lakini ambavyo leo hii meneja wa TRA mkoa wa Mbeya atakukabidhi jumla ya vitambulisho 17,000, 15 katika awamu hii. Kwa hiyo kuna awamu nyingine ambayo tutapokea vitambulisho 71,000 ambavyo bado vinazalishwa.
Je, vipi kuhusu mauzo ya vitambulisho vya awamu ya kwanza?
Mkoa wetu wa Mbeya kwa mwaka 2019 tulipokea vitambulisho kwa awamu mbili na tulipewa vitambulisho jumla ya vitambulisho 105,000 ambavyo kama tungeviuza vyote tulitarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1, bilioni 2.1. Lakini mpaka tunahitimisha zoezi la ugawaji vitambulisho awamu ya kwanza kwa maana ya mwaka 2019, jumla ya vitambulisho 89,714 vilikuwa vimeshauzwa kwa wajasiriamali wadogo na kupata jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 794 280 elfu ambayo ni sawa na asilimia 85.44 ya lengo ambalo tulikuwa tumepangiwa. Aidha, katika zoezi hilo kuna vitambulisho ambavyo vilibaki mikononi mwetu ambavyo vimesharejeshwa. Jumla ya vitambulisho 15,286 vimerejeshwa ambavyo vilikuwa na thamani ya shilingi milioni 307,480. Na hivi kwa maelekezo ya serikali.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.